Hivi ndivyo tunavyofukuza wateja. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Umedunduliza mpaka ukafungua biashara halafu kaishiwa akili za kuendesha biashara yako. Anakuja mteja na noti ya 10,000, anunue kitu cha shilingi 500, unakasirika kwamba huna chenji. Unajibu kwa urahisi kisha unaendelea na simu yako kujua kama kweli msanii Harmonize alimnyang'anya Kajala zile renji baada ya kuachana. Wateja unawakataa halafu unalalamika biashara ngumu. Wewe huna akili. Wewe ni mjinga tu. Unapotezaje mteja kirahisi namna hiyo? Hivi, ni lini ulienda kwa muhindi akakosa chenji? Kwamba ni dharau kutoa 10,000 kwa kitu cha 500? Hivi, ulifungua biashara kutafuta heshima au pesa? Kama noti ya 10,000 inakupa shida kupata chenji, acha kuuza vitu vya mia mia. Kauze vitu vya 10,000 10,000 tuone utamuuzia nani mitaa hiyo uliofungua duka. Wenzako wakiona mteja ana pesa kubwa kuliko mahitaji yake, wanamshukuru Mungu maana watamshawishi mpaka asirudi na chenji. Wewe unasema anakudharau chefu. Nimewahi kwenda duka moja Tunduru na 5,000 nataka mswaki na dawa ya meno. Dogo akanijibu katafute kwanza chenji kwa wale bodaboda ndo uje, sina chenji. Halafu dogo yupo bize na simu dukani. Kazi yake kubwa ni kukataa wateja kisa chenji. Hii mitoto mibisho, muda wote inasikiliza muziki na kuchati ni mipuuzi sana. Unaajiri mpuuzi kwenye mali ya mamilion. Fukuza kabla biashara haijakufukuza. Wenzako unakwenda na 10,000, unahitaji bidhaa ya shilingi 300. Anakupa na chenji na anakuambia karibu tena. Kama mfanyabiashara unatakiwa ujipange kuhudumia wateja wa aina zote. Mteja akikosa chenji anaweza asikanyage tena kwako mazima. Sasa kuna balaa lingine huko madukani huko. Watu wako bize kuongea na simu badala ya kuongea na wateja wao. Unaenda dukani unakuta muuzaji yuko bize na simu hadi ugonge meza ndo anashtuka na kukusikiliza. Huyu naye atakwambia anafanya biashara. Na kuja dukani unaongea na simu, tena umbea. Badala ya kumwambia subiri nitakucheki baadaye nina mteja, utasikia mambo mengine vipi? Unaongea huku na muangalia mteja. Kuniangalia wakati unaongea na simu ni dharau. Mimi naondoka. Mteja mara nyingi anataka aone anajaliwa kuliko mtu mwingine. Ili siku nyingine avuke maduka yote aje apate huduma kwako. Unahudumia mteja huku mkono uliokuwa unakula chakula unapokea fedha. Hapa kuna wateja utawafukuza hata mimi nikiwemo. Biashara yako inakuwa kijiwe cha kupiga soga. Mteja anakuja nakuta mlangoni kuna marafiki zako wamekaa halafu hata wajiongezi. Imagine, mteja anataka kununua taiti yenye mahips. Hataki watu wajue wao wapo tu. Hata hawatoki, unadhani utauza. Kuna biashara nyingine unakuta wanawake wametandika na mkeka kabisa, wamekaa wanapiga umbea. Hadi wanaletewa na chakula, utadhani kuna maulidi hapo, kumbe shosti zake. Katika mazingira kama haya kuna bidhaa hutouza hasa kondomu. Wateja wanahitaji faragha. Akikuta watu wamekaa hanunui. Imagine, mtu anataka kutoa M-Pesa shilingi 1,000, unadhani atatoa wadada wamekaa? Maana kuna watu mteja anaongea kwa sauti ya chini, wewe unamjibu kwa sauti ya juu. Utasikia kaka hapa M-Pesa hatutoi 1,000, nenda kwa wakala mwingine. Huyo hawezi kurudi. Kuna ile tabia ya kumkaribisha mteja mpaka anakosa amani. Sawa, biashara ni ushawishi. Sasa ndo uwe unanifuata nyuma kama mlinzi kunishawishi ninunue. Hii sio sawa. Mteja akija unamkaribisha, unamwacha angalia atakacho, kama wanavyofanya supermarket. Supermarket tatizo lao ni bei, lakini hakuna usumbufu wa kufuatana fuatana. Unachagua, usipokipata unachokitaka unaondoka. Sio unamganda mteja mpaka anaona aibu kuondoka dukani. Mbaya zaidi wakati anaingia ulimpa na pipi. Huyu siku nyingine hata kuja. Tengeneza mazingira huru katika biashara yako ya mteja kuingia bila kuogopa na kuondoka bila kuogopa. Mimi ni mmoja wapo nisiyependa kuulizwa ulizwa. We niache nikitaka nitakuuliza.
Nadhani cha muhimu kwa mteja ni wewe kuwa tayari kujibu atakachokuuliza. Huwa naona kama nafukuzwa nikiwa naulizwa ulizwa. Mpe tu attention yako mteja ila muache atafute atakacho. Akiona hamna, akiondoka mwambie karibu tena kwa upole na ukarimu. Sio unamkata jicho mpaka anagundua umemaindi. Kuna sehemu tunaogopa kwenda kununua kwa sababu hiyo. Au umefungua duka lakini muda wote haupo. Uko kwa jirani unapiga soga. Mteja akija mpaka wakuite. Hii kitu inaniboa mpaka basi. Unaingia na kutoka kama benki. Benki utakuta kaunta tatu, moja imefungwa. Nyingine kuna lijamaa linaingia na kutoka. Kama haupo dukani kwako unapoteza wateja wengi. Mtu haendagi duka lisilokuwa na mtu. Anaogopa kuitiwa mwizi. Wengine kabla hawajatuma mtoto wanaangalia kama umefungua. Mimi nikiingia dukani kwako halafu ndio naona unanikimbilia umetoka kupiga soga. Ukifika tu na mimi naondoka bila kusema chochote. Kaa kwenye biashara yako. Kuna wateja wengi unawapoteza kwa kuzurura. Watu wengine huwa wanachungulia kwanza kabla ya kuja kununua. Akiona kitu kizuri ndio anakuja kununua. Yaani watu wananunua baada ya kuona na si kupanga kununua. Sasa ataonaje umefunga? Duka liwe wazi muda wote na muuzaji awe na mvuto. Huwa tunasema binadamu wote ni wazuri. Lakini katika biashara sio kweli. Katika biashara kuna binadamu wenye sura za kuvuta wateja na sura za kufukuza wateja. Watu wengi hununua watu na si vitu. Mtu anaingia dukani, anaona mdada mzuri ili amwangalie vizuri na bidi achague nguo. Wakati anachagua anajiongelesha. Mara pap katoa wallet. Kanunua nguo bila kuomba punguzo. Sura nzuri inauza bidhaa zako, weka za huko. Tafuta watu wenye sura nzuri watakusaidia kuuza. Usilete ubahiri. Mdada kapita kaona mdada mwenzake kapendeza nataka kumthaminisha. Kapenda nguo zake. Kapenda viatu vyake, ataingia kuuliza na kununua. Umefungua biashara, muda wa kupika ukifika lazima utoke tu ukapike, wakija wateja watakuita. Tafuta shughuli nyingine. Kama unamfanya kazi kila siku ni umbea, ukifika dukani humuoni. Mara ya kwanza mwambie, ya pili mkate mshahara na ya tatu tafuta mwingine. Unachelewa kufungua, unawahi kufunga. Haya, mwingine umefungua biashara, umeweka namba ya simu tukipiga haipatikani. Ikipatikana haipokelewi. Ikipokelewa anayejibu tadhani mwanajeshi. Umejenga loji nzuri ya kisasa, unakuja kufeli kwenye huduma kwa mteja. Mtu anaingia chumbani, anakuta ndala za mguu mmoja. Tena zimekatwa kama makatambuga ya Wamasai ili usiibe. Hapa, mteja akitoka harudi tena. Haya, umeweka TV remote zote hazifanyi kazi. Mteja analipa shilingi 30,000, unashindwa kuweka mswaki wa buku moja na dawa ya jero. Hii ni dhahiri hujui biashara. Loji nzima wahudumu wanaume wanagonga kilugha. Unaweka wadada, ukiwaagiza kitu wanakuomba chenji. Usipowapa chumbani hukuti taulo. Ni gorofani, simu haipo. Lazima ushuke kuomba. Hapa mteja harudi hata kwa dawa za Sumbawanga. Chai ya asubuhi ni mikate mikauka, ukichelewa hukuti chai. Ukiwauliza chai wapi, wanakujibu imeisha. Niuzieni basi, wanajibu mpishi hayupo. Hapo mwanawane umeamka na nenga balaa. Visabuni wanavyoweka chumbani sasa vidogo. Kakidondoka ni chooni moja kwa moja hukapati. Unaoga bila sabuni. Loji ya gharama yenye huduma mbovu. Koki zimeonyesha maji baridi na maji moto ila maji moto hayatoki. Ukimuuliza muhudumu, anakwambia tulisahau kukuwashia hita. Umejenga vyumba vya ghorofa, hakuna lifti na lisimu halifanyi kazi. Liko mezani kama pambo. Umefungua biashara, unatoa huduma mbovu na wakati biashara ni mashindano. Usipopata wateja, unaenda kumsumbua Mwamposa. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri. Wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kurizika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.